Kwa majina ninaitwa Dickson Raymond, ninatokea kampuni ya Poly Machinery Company Limited. Kampuni hii makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini tuna ofisi Dodoma, Mbeya, Arusha. Tumekuja katika maonyesho haya katika maeneo haya ya Singida. Lengo ni kutaka kuwaonesha wajasiriamali na wasindikaji wa alizeti waweze kuona ni zana zipi bora za kilimo hususan kwenye alizeti tunazohusika nazo. Na tumewakaribisha wengi waje wajifunze, waweze kuona teknolojia ya kisasa kuanzia mashine za kupula alizeti, mashine kwa ajili ya usindikaji, mashine kwa ajili ya kujaza kwenye madumu ama kufili. Lengo waweze kuona teknolojia ilikofikia. Na pia vile vile kama ukiangalia katika maeneo haya ya katika viwanja hivi au katika banda letu la Poly Machinery, kuna bidhaa ya mafuta ambayo yametokana na mteja wetu ambao tumemuuzia mafuta au mashine hii ya kukamua mafuta ya alizeti, ambayo ni dhahiri kwamba inaonyesha kwamba bidhaa hii ni bora na inafaa katika mtumiaji wa mafuta katika soko hili la kisasa la alizeti. Pia sisi tunawakaribisha wajasiriamali waweze kuja kujifunza na waweze kuja kuona faida ya alizeti ili waweze kutokana na ukulima wa kimazoea waweze kuingia katika kilimo cha mkakati.
Kwa majina naitwa Ana Mariam Leoni, mimi ni mjasiriamali, natokea wilaya ya Hanang' Katesh. Katika shughuli zangu za ujasiriamali nilitamani kuwa na product yangu ambayo ningeweza kuiuza kwa brand yangu. Na baada ya kuangalia biashara na soko na mwelekeo wa serikali, nikaona sasa hivi kuna fursa kwa upande wa kilimo cha alizeti. Kwa hiyo niliamua kulima alizeti, lakini baada ya kuvuna nikatamani kuiongezea thamani kwa kutengeneza mafuta ya alizeti. Kwa hiyo nikawa natafuta ni jinsi gani naweza nikapata mashine ambayo itaweza kunizalishia mafuta mazuri, bora, ambayo yataenda kwa lebo yangu na kuweza kuwafikia walaji. Nashukuru katika pitapita kwenye kutafuta mashine yenye ubora nikakutana na kampuni ya Poly Machinery katika maonyesho ya Sabasaba. Ndipo nilipoiona hiyo mashine na kuikagua na kuiona kwamba ni nzuri na inaweza kafaa kunipa product ambayo naweza nikaiuza kwa brand yangu. Lakini sikuwa na hela. Niliingia benki wakanikopesha. Nawashukuru sana benki ya NMB kwa kunipa mkopo wa kuweza kununua hii mashine, na imeniwezesha kuwa na product ya mafuta ya alizeti ambayo tumeya brand kwa jina la Naki. Haya ni mafuta halisi ya alizeti, hayajachanganywa, yamekamuliwa, yakachujwa katika ubora kupitia mashine ya Poly Machinery ambayo na kuhakikishia ni virgin, wanasema virgin organic, hayajaongezwa chochote, ni pure na ni halisi mafuta ya alizeti na alizeti inayolimwa Tanzania. Tunawashukuru sana wadau wetu TANTRADE kwanza kwa maonyesho hayo ya Sabasaba tumeweza kukutana na Poly Machinery, lakini pia hata leo Singida wamekuja kutufuata wadau wa kilimo cha alizeti na wasindikaji wa zao la alizeti katika kuongezea thamani, wanaendelea kutupa nafasi ya kutangaza bidhaa zetu. Tunawashukuru sana TANTRADE.
Umejiandaaje sasa kuelezea ubora wa mashine kwa wadau wenzio ambao watatembelea maonyesho haya?
Kwa kweli ninashauri mtu yote anayetaka kuwekeza katika kuzalisha mafuta ya alizeti, mashine waone Poly Machinery kwa kununua hii mashine ya alizeti, kwa sababu kwanza ni mashine ambayo haina mlolongo mrefu katika usindikaji wa mafuta ya alizeti na haichukui sehemu kubwa katika kuiwekeza, na ni mashine ambayo inatoa mafuta katika ubora wa hali ya juu. Hata matumizi yake ya umeme yako chini, haitumii umeme mwingi, ni umeme wa kawaida tu. Na pia service parts zake tumekuwa guarantee na watu wa Poly Machine kwamba watatupatia, na walikuja wakatufanyia installation na wakatupa training. Kwa kweli ni kampuni nzuri na na recommend yoyote anayetaka kuwekeza katika kufanya biashara ya kukamua mafuta ya alizeti aone Poly Machinery, kwa sababu mashine zao ni nzuri na za uhakika.
Mimi ni mwakilishi wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Tunajishughulisha na usindikaji wa nafaka ikiwemo pia na mazao ya mbegu kama vile alizeti, na ndio maana tuko katika maonyesho haya ya wadau wa alizeti ambayo yanafanyika hapa Singida. Kwa leo na katika maonyesho haya tumejipanga vizuri. Tumekuja na aina ya mafuta ambayo yako double refinery ambayo tumefungasha katika ujazo wa lita 1, Lita 3, lita 5, lita 20, lita 10. Lakini pia bodi yetu ina kiwanda cha kuzalisha unga ambacho kiko Dodoma, na hata hiki kiwanda cha mafuta ya alizeti kiko Dodoma. Ni viwanda vikubwa. Kwa mfano kiwanda cha alizeti kinazalisha mbegu tani 40 kwa siku, na kile cha unga wa mahindi kina uwezo wa kuchakata tani 60 kwa siku kwa masaa 24. Na hivyo katika maonyesho haya tumekuja na unga. Unga wetu tuna bidhaa, brand yetu inajulikana kama Nguvu. Hivyo tuna unga wa Nguvu Dona, tuna unga wa Nguvu Sembe, tuna mafuta ya alizeti Nguvu. Vyote hivi ni ndio brand yetu ambayo tunatumia kama bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Na katika maonyesho haya pia tumekuja na Tani Korosho ambayo ni dhahabu ya kijani ya Tanzania. Kwa hiyo ninawaalika washiriki na wananchi wa Singida waweze kutembelea katika maeneo haya ya viwanja vya kanisa la RC hapa Singida, wajionee bidhaa zenye ubora zilizozalishwa na bodi ya nafaka. Na pia tuko hapa kutafuta wakulima ambao tunaweza tukaingia nao mikataba ya kuweza kutusambazia mbegu za alizeti. Na kwa sasa pia taasisi yetu tunanunua mtama. Kwa hiyo zipo fursa kadhaa ambazo tumejipanga ambazo tunahitaji kuwaambia wana Singida na Watanzania wa kanda ya kati. Hivyo tunawakaribisha sana na tuko hapa. Anahitaji kununua, anahitaji mikataba, yote hiyo ataipata kwa sababu bodi hii ni ya serikali na iko kwa ajili ya wananchi. Hivyo nawakaribisha sana tunapoanza, msichelewe kufika ili tuweze kupata fursa tulizonazo.
Kwa jina naitwa Claudia Kimako, ni afisa mauzo Pyxus Agriculture Tanzania Limited. Tunadili na mafuta ya alizeti yanaitwa Golden Harvest ambayo yako refined. Kama hapa unavyoona bidhaa zetu zinavyoonekana, tuna ujazo wa lita 1, lita 3 na lita 5. Na bei zetu ni nafuu na mafuta yetu ni ya tofauti ukiangalia na mafuta mengine ya alizeti. Karibuni sana. Karibuni sana katika maonyesho haya yanayofanyika hapa kanisa la Roman Catholic Singida. Karibuni sana hapa. Karibuni sana hapa kanisa la Katoliki Singida mjini. Tuna ofa nyingi, ukinunua carton unapata zawadi. Tuna michezo mingi ambayo ukija utashiriki, utaweza kuondoka na zawadi. Kuna t-shirt, kuna apron, kuna taulo za jikoni. Karibuni sana. Tunawashukuru TanTrade na TASUPA kwa kuandaa maonyesho haya kwa sababu yanatupa fursa ya kufahamika kwa wadau wote wa mafuta ya alizeti. Tunashukuru sana.
Habari ya mchana, this is Sham from Agricom. I'm a product manager here and I'm representing Agricom Africa Limited. So as far as Agricom Africa Limited is always dedicated for the farmers to provide the agri-mechanization solution provide. So total agri-mechanization solution we provide is starting from land preparation, starting from then crop maintenance, seeding, and then the harvesting and post-harvesting. Every implement we provide, whether it's tractor, combine harvest implements, everything we have for the farmers. And we would also like to thank TanTrade and TASUPA for bringing such type of grand event. And definitely this will help the farmers to aware about the agri-mechanization, because in Tanzania it's the biggest changamoto, it's the biggest challenge to cultivate the full land, and for that we need modern implement, agri implements. So here in Agricom we have all set of implement to upgrade their life. So we are here. Thank you so much. Asante sana.
Kwa majina naitwa Oswald Nyanda, ni mwakilishi wa EFTA Dodoma kwa nafasi ya branch manager. Kampuni yetu ya EFTA ni moja kati ya wadau ambao tumealikwa na TASUPA TanTrade katika maonyesho ya siku 5. Tuna deal na equipment, ni kama watu wakati ambao tunawasaidia wajasiriamali, wakulima kwa kuwakopesha vifaa mbalimbali kwa muda mfupi na kwa muda mrefu.
Tunashirikiana na wauzaji mbalimbali wa matrekta kama mlivyoona pale Agricom, Polymachinery, na kuna baadhi hawapo hapa, lakini pia tunauza magari ya mizigo na abiria kwa mkopo pia, ambapo masharti yetu ni nafuu, masharti ni rahisi kabisa kwa kila mtu mwenye vigezo anaweza kukidhi. Mikopo yetu inamhitaji mteja alipe tangulizo fulani kwa maana ya down payment kati ya asilimia 20 mpaka 40 kutegemea na aina ya kifaa pamoja na stage ya biashara yake. Kama biashara inaanza, manake atalazimika kulipa tangulizo kubwa zaidi, lakini kama ana expand atalipa kwa punguzo mpaka asilimia 25. Mikopo yetu ni kwa muda wa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili mpaka miaka mitatu kulingana na chaguo la mteja mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.